Asanteni sana kwa ambao tayari mmesha subscribe kwenye channel yetu ya Ramani Huru. Tayari mnaendelea kutufuatilia kazi zetu tunavyozidi kuziweka huko YouTube. Asanteni sana. Leo tumewaletea jengo jingine hili hapa, na sisi kama jukumu letu ni kukukumbusha kuhusu ujenzi, basi tunazidi kukukumbusha na hatutochoka kukukumbusha. Mwaka unaelekea mwisho, unaweza ukaona ramani yako nzuri kama hii hapa leo tumekuletea. Unaweza ukawa ipo nayo zeni mwakani ukaianza kuijenga, na pia unaweza ukaianza mwaka huu ukaishia msingi, baada hapo msingi ukanyeshewa na mvua kwa ajili ukomae vizuri. Ni vizuri zaidi ukaanzisha hata msingi mwaka huu wa mvua kama unavyoona hapa. Baada ya hapo mwakani ukaendelea na mambo mengine kwenye hilo jengo lako. Leo tumekuletea jengo hili hapa. Hili jengo lina mita 14 kwa 14.25 kwa 15.55. Kwa hiyo jengo ni kubwa na ni kweli ni kubwa, sio dogo jamani. Kwa maelezo hayo, kwa maana kwamba lina jumla ya square mita 221.58. Kwa jengo ni kubwa. Pia hili jengo kwa nini nakwambia kubwa? Kwa maana kwamba lina master moja, master hii hapa ambayo ina dressing room, ina choo chake. Pia lina self bedroom. Unayoiona hapa self bedroom ina choo chake kama hivyo. Pia ina single mbili, vyumba vya kawaida viwili ambavyo pia kuna public toilet ambako ni choo na bafu lake viko hapo. Pia kuna jiko unaloliona hapo. Pia kuna store na kuna dining, sehemu ya chakula ipo hapo. Pia kuna sebule kubwa kabisa unayoiona hapa. Kwa nini master imekaa upande huu huku? Master tumepunguza pukushani za, kwa maana kwamba vitu vya master ni vya asili, ndio maana tumeweka upande wa huku kabisa wa kushoto. Vyumba vingine ndio vikafuata huku. Kwa hiyo jengo limekaa kisasa kabisa kama unavyoliona hapa. Wewe wahi sasa, tutafute ramani huru kwa namba ambazo ziko hapa chini, tukupe ramani yako hii hapa. Na imani utaipenda. Pia picha zake kama unavyoziona hapo, picha zimekaa vizuri kabisa, picha zimekaa vizuri kama ambavyo unaziona hapa. Jengo la kisasa kama ambavyo nimekuambia mapema, jengo la kisasa na ni hidden roof. Pia inapatikana kwa aina mbili, kwa maana kwamba ina hidden roof hapa, pia ina bati za kawaida. Nitakuletea video ya bati zake ikiwa kawaida kabisa. Hili jengo lina uwezo wa kutumia tofali za bloko 3500 mpaka kulikamilisha kama unavyoliona hapo. Tofali 3500 mpaka kulikamilisha kama unavyoliona hapo. Pia kwa ambao watahitaji kutumia tofali za kuchoma ni tofali 13,500 zinaweza zikatumika hapo, 13,500, kwa maana kwamba kuanzia baada ya msingi kuisha tofali zitaweza kupanda juu ni 13,500. Jengo la kisasa na limeenda hewani kama unavyoona hapa. Jengo ni zuri hata kwa kuliangalia kwa picha inavyoonekana, jengo ni zuri kweli kweli. Pia hili jengo kidogo nimejaribu kuwapa maelekezo kuhusu tofali ni cement ambazo na ni mchanga unaweza ukatumika hapa. Kwa ambao watatumia gari lenye milimita 4.5 cubic, unaweza ukatumia mchanga triple 8 mpaka 10. Kwa ambao watatumia milimita 16 cubic, unaweza kutumia 5 mpaka 8, zinaweza kutumika kwenye hili jengo. Ni hizo 5 mpaka 8 kwenye ambao watatumia 16 milimita cubic ambazo zinaweza kutumika kwenye hili jengo. Pia ambao kokoto ukibeba kwa kutumia gari lenye milimita 4.5 cubic, unaweza kutumia kokoto gari 5 mpaka 7, na ambao unaweza kutumia 16 milimita cubic unaweza kutumia 4 mpaka 5, zinaweza kutumika hivyo. Kwa jengo la kisasa, wewe cha kufanya ni kuwahi kusubscribe kwenye channel hii uendelee kupata vitu vizuri kama hivi hapa. Wenzao tayari washachukua ramani zao, na tutazidi kuwakumbusha mara kwa mara, msichoke na status pia sana tunaweka. Wewe cha kufanya ukitaka kuhitaji ramani hii hapa unaoiona mbele yako hapa ni ku screenshot kama hapo ulivyoiona, labda utaiona YouTube, utaiona kwenye mitandao mingine ya kijamii ambayo labda Instagram, TikTok, Facebook na sehemu nyingine zote tunapatikana huko. Cha kwanza screenshot. Baada ya hapo tutafute kwa namba ambazo utazikuta zipo kwenye ramani hiyo. Usilazimishe kumtafuta mtu mwingine, tafuta kwenye namba za simu ambazo unazikuta kwenye ramani. Inaweza kuwa ni mtu sahihi zaidi, au atakupa maelekezo ya wapi tunapatikana sisi, au tutatafuta moja kwa moja sisi. Lakini mara nyingi sana ni kwenye hizi hizi namba za simu ambazo unazikuta hapa ambazo tunapatikana ni kwenye 07 53 14 55 40. Ukitafuta kwenye hiyo namba basi utatufuata sisi moja kwa moja na tutakuelekeza. Kama utahitaji kufika ofisini kwetu tutakuelekeza tunapopatikana, na kama utahitaji maelekezo zaidi tutakupa maelekezo hayo ambayo utakuwa unahitaji. Kwa hiyo karibu sana kwenye channel hii ya Ramani Huru. Pia bati ambazo ziko zikitumika hapa ni bati chache sana.
Bati ni 32 zinaweza zikatumika kwenye hili jengo. Bati 32 zinaweza zikatumika kwenye hili jengo. 32 mpaka 35 zinaweza zikatumika kwenye hili jengo. Kwa hiyo ni wewe tu kututafuta kwa namba za simu ambazo tayari tumeshakutajia hapo na tutaziweka pia hapa chini, utakuwa unaziona. Wewe ni kututafuta mapema zaidi tukufanyie kazi yako vizuri, na kazi zetu bahati nzuri zinafika sehemu yoyote ile ambayo utahitaji ramani ifike, zinafika. Kwa hiyo asanteni sana kwa ambao tayari umesubscribe na karibu.